Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante.
Nashukuru sana Dani. Umegusia swala la uchaguzi mkuu mwaka huu na kumekuwa na sitofahamu sana kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni. Je, unadhani kwamba mazingira ya uchaguzi huu yatakuwa huru na haki?
Mimi naamini uchaguzi utakuwa huru na haki kwa sababu naamini kwenye falsafa ya nguvu ya umma. Naamini umma wa Watanzania utalazimisha dola na utakilazimisha Chama cha Mapinduzi na utailazimisha Tume ya Uchaguzi kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki, pamoja na ukweli kwamba Tume ya Uchaguzi na vyombo vya serikali na Chama cha Mapinduzi hawajajiandaa kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki kwa sababu ya hofu ya kutoka madarakani. Lakini mimi ni muumini wa nguvu ya umma, naamini umma utalazimisha, kwa sababu umma haujawahi kushindwa. Ndio kitu ninachokiamini.
Siku sio nyingi, kuna taarifa kwamba kanuni mpya za maadili ya uchaguzi kwa mwaka huu hazimlazimishi msimamizi wa uchaguzi kuwapa nakala ya matokeo mawakala kwenye vituo. Unazungumziaje hili?
Kwanza kama kuna taasisi au tume ambayo imeshika roho ya nchi au amani ya nchi, basi ni Tume ya Uchaguzi. Ni Tume ya Uchaguzi. Kama nchi hii itaingia kwenye vurugu, kama nchi hii itaingia kwenye mapigano, kama nchi hii itaingia kwenye kuvurugika kwa amani, mtu wa kwanza kulaumiwa, taasisi ya kwanza kulaumiwa ni Tume ya Uchaguzi. Na anasema hili kama mdau wa uchaguzi. Kuna mambo mengi sana ambayo Tume ya Uchaguzi wanayatengeneza. Kwa mfano, Tume ya Uchaguzi kwenye jambo unalosema, kanuni na sheria zinasema kwenye kituo kuwa kuna wakala. Wakala kwa jina lingine ni shahidi. Yaani wakala kwenye kituo cha uchaguzi kwa jina lingine ni shahidi kwa niaba ya yule mgombea. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Kwa hiyo baada ya kujumlisha matokeo, huyo shahidi athibitishe chumba kilikuwa salama, huyo shahidi athibitishe wapiga kura wapiga kura kwa amani, huyo shahidi athibitishe kura zimehesabiwa salama na kura hesabu imepatikana, na asaini ile karatasi na aondoke na kopi yake. Ndio maana yake. Sasa leo tunaambiwa eti sio lazima. Yaani kuna mtu mmoja huko amekaa anasema eti msimamizi wa kituo cha kupigia kura sio lazima akatoa nakala ile ya matokeo kwa wakala, sio lazima, akitaka yeye. Akitaka yeye atatoa, kanuni zimruhusu, akitaka sitoe. Yaani kwenye nchi hii karne hii ya 21, yani kuna mtu amekaa ame initiate kanuni za namna hiyo kwamba eti wakala sio lazima apewe nakala ya matokeo kwenye kituo. Huyo mtu kwa taifa ambalo liko sensitive na amani na umoja na mshikamano, alipaswa mpaka leo awe lock up. Yaani huyo mtu aliyetunga kanuni ya namna hiyo, taasisi za ulinzi na usalama za nchi hii kama ziko sensitive, mtu ambaye ametunga kanuni ambazo zinasema eti kwenye uchaguzi mkuu eti msimamizi wa uchaguzi awe na hiari ya kuamua ama atoe nakala kwa wakala au asitoe, ni hiari yake akitaka yeye. Huyo mtu ambaye amefikiri hivyo tu na kutunga kanuni za maadili ya uchaguzi namna hiyo, nchi ambayo iko sensitive, alipaswa kukamatwa na kuwekwa ndani na kufunguliwa kesi. Kwa sababu tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake huyo mtu anahatarisha amani ya nchi, ndio tafsiri yake. Kwa sababu wewe yani unataka uvuruge uchaguzi kwa kiwango cha wakala aliyoko kwenye kituo kutokuwa na haki ya kuondoka na nakala ya matokeo katika nchi ambayo wananchi wanajua kwamba CCM hawataki tume huru kwa sababu wanaogopa wananchi watawaondoa madarakani. CCM hawataki tume huru kwa sababu wanajua siku zote wananchi hawapigi kura kukichagua Chama cha Mapinduzi. Alafu wewe unaongeza tena makando kando kwamba eti ili swala la wakala kupewa nakala ya matokeo ili tumwachie tu msimamizi wa uchaguzi, akiamua atawapa. My friend, amani ya nchi yetu ni muhimu kuliko sisi tunaoishi leo, sababu amani ya nchi yetu ina determine future yetu, generation yetu. Kama sisi hatujipendi tuliopo kwenye kizazi cha leo, basi tuwapende vitukuu, tuvipende vizazi vyetu. Kwa sababu mimi jambo hilo sina maneno mazuri ya kulizungumza zaidi ya kusema kwamba tume ya uchaguzi kuweka kifungu hicho inajiandaa kuvuruga uchaguzi. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, matumaini yangu bado yako very positive kwamba mwaka huu umma wa Tanzania utaamua kulinda demokrasia mithili ya mboni ya jicho, na hilo litawezekana.
Nashukuru Dani, tufanye kumalizia. Unawaasa nini vijana katika kutumia falsafa ya chama kuelekea uchaguzi mkuu?
Mimi niwaambie maneno machache sana vijana wa Tanzania. Moja, amani ni tunda la haki. Mtu ambaye anataka amani apunguze kuizungumza, a provide haki sawa kwa watu wote, amani itakuja automatically. Mbili, vijana ndio tuna determine destiny au future ya taifa hili. Ni lazima tuingie mstari wa mbele kuhesabiwa. Huu ndio wakati wa vijana wa Tanzania kusimama na kuhesabiwa. Hiki ndio kipindi ambacho vijana wa taifa hili miaka ya 55 kuelekea 60 waliamua kuacha kula raha ya muda kwenye serikali ya kikoloni na kupigania maslahi ya wananchi walio wengi na kuamua kupigania uhuru wa taifa letu. Mwalimu Nyerere akati anaongoza harakati za kupigania uhuru na TANU, alifikia mahala akapewa option. Alikuwa mwalimu wa Pugu Sekondari, alipewa option aamue aidha aendelee na siasa au aachishwe kazi. Aliyakubali kuachishwa kazi ili taifa hili libakie huru. Vijana wa leo ni lazima wakubali kuachishwa kazi, wakubali kuacha raha ya muda mfupi, wakubali kufia misingi, wakubali kupigania kesho yao kwa wivu mkubwa sana. Wakati ni sasa, tusimame tuhesabiwe. Wale ambao wanaona wanatosha kugombea waende wakagombee nafasi mbalimbali za udiwani pamoja na ubunge. Wale ambao wanadhani wanatosha kwenye urais wakagombee nafasi za urais. Na mimi kama mwanachama wa Chadema na kijana wa Chadema nawakaribisha kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama ambacho ni chama cha vijana bila kuangalia uwezo wao wa kifedha, makabila yao, rangi zao, dini zao na kanda wanazotoka. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana BAVICHA makao makuu. Muendelee kupigania vijana wa taifa hili, muendelee na ubunifu huu mnaoendelea nao. Tukutane wakati mwingine. Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.